Kabla ya uchungaji wako kuna kubatizwa na Roho Mtakatifu. Kabla ya uinjilisti wako kuna kubatizwa na Roho Mtakatifu. Kabla ya mafanikio katika maisha yako ya Ukristo kuna kubatizwa na Roho Mtakatifu. Hiki ndicho cha kwanza na cha umuhimu ili uweze kufanikiwa katika kazi. Karibu katika tafakari ya jioni ya leo ambayo itatoka kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 2 aya ya 11. Leo tutajikita hapo na neno la Mungu linasema, maana ni nani awezaye kuyajua mambo yaliyo katika moyo wa mwanadamu ila roho ya mwanadamu iliyo ndani ya mwanadamu huyo? Kadhalika hakuna awezaye kuyajua mambo ya Mungu isipokuwa Roho wa Mungu. Jioni ya leo nataka nikukumbushe wewe mtu wa Mungu katika nyanja yoyote ambayo upo, aidha ni mtumishi, ni mwinjilisti, ni mchungaji au ni Mkristo tu wa kawaida ambaye unatafuta kuimarisha mahusiano yako na Mungu juu ya umuhimu wa Roho Mtakatifu. Tafakari hiyo aya ya kwamba hakuna anayeweza kuyajua mambo yaliyo katika moyo wa mwanadamu isipokuwa mwanadamu mwenyewe. Huwezi kujua mambo ambayo ninayafikiria. Hawezi kujua ninataka kuongea nini baada ya hiki ninachokiongea. Hawezi kujua mipango yangu, ila mimi pekee ndiye ambaye ninaweza kujua kilichopo ndani yangu pamoja na Mungu, kwa sababu yeye anaweza kuisoma mioyo. Sasa Paulo anahusianisha umuhimu wa wewe kushirikiana na Roho Mtakatifu katika kuifanya kazi, akilinganisha na mfano huu ambao tumeusoma kwamba kama ambavyo huwezi kujua mambo yaliyo ndani ya moyo wangu na kama ambavyo siwezi kujua mambo yaliyo ndani ya moyo wako, kadhalika huwezi kujua mambo ya Mungu isipokuwa umeshirikiana na Roho Mtakatifu au isipokuwa una ushirika wa karibu na Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu anamalizia kwenye hiyo aya, anasema ya kwamba ni Roho Mtakatifu pekee ndiye anaweza kuyajua mambo ya Mungu. Tafsiri yake ni kwamba ni Roho Mtakatifu pekee anayeweza kukujulisha wewe Mungu anataka ufanye nini. Sijui hapo sasa kama umeshaelewa kwamba tunatakiwa kuyafahamu mapenzi ya Mungu. Yaani katika Ukristo wetu na katika utumishi wetu, jambo kubwa na la kwanza ni kufahamu maelekezo ya yule aliyetupatia kazi, kwa sababu hakuna kazi ambayo haina maelekezo, na maelekezo sahihi yanatoka kwa mwenye kazi. Sasa tumepewa wito mkubwa kama Wakristo kwenda ulimwenguni kuihubiri Injili. Utatokaje kama haujui maelekezo? Maisha ya Ukristo ni mfano wa maisha ya vita, na ndiyo maana Paulo akiangalia jinsi maisha ya Ukristo yalivyo, anamfananisha Mkristo kama askari aliye vitani. Hakuna askari ambaye anaenda frontline kupigana akiwa hana maelekezo ya kiongozi wake. Hakuna Mkristo ambaye anaweza kuishi au kufanikiwa katika maisha yake ya Kikristo au kufanikiwa katika utume wake kama apate maelekezo kutoka kwa Mungu. Na swali linakuja, utapataje maelekezo kutoka kwa mwenye kazi? Ni kupitia kwa huyu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo utume uliofanikiwa, maisha ya Kikristo yaliyofanikiwa, jambo la kwanza sio kusoma sana maandiko ili kuweza kujenga hoja za kubishana. Hapana. Hautafanikiwa katika utume kwa kujenga hoja. Hautafanikiwa katika kukua katika Ukristo wako kwa kusoma sana maandiko matakatifu, sio kwa kuimba, sio kwa kushuhudia, sio kwa kufanya chochote kile. Kabla hujafanya kazi yoyote ambayo Mungu anataka uifanye, jambo la kwanza ni kupokea maelekezo kutoka kwake. Niwakumbushe katika kitabu cha Matendo sura ya 1 na ile aya ya 8. Yesu katika kuwaaga wanafunzi wake anasema kwamba lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Anataja kwamba katika Uyahudi, katika Yerusalemu, katika Uyahudi, Samaria na hata mwisho wa nchi. Anawapatia kazi kubwa ya utume, ila kabla ya kazi ya utume anasema mtapokea nguvu. Na unajua hii nguvu ukisoma kwenye aya ya 11 anasema kwamba ni Roho Mtakatifu msaidizi. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kukuconnect wewe na Mungu, kukusaidia kujua Mungu anataka ufanye nini. Hakuna utume uliofanikiwa bila kuungana na Roho Mtakatifu. Hauwezi ukafanikiwa kiutume kabla hujajazwa na Roho Mtakatifu. Na ndio maana jukumu la kwanza ambalo Yesu aliwapatia wanafunzi baada ya kupaa kwake ilikuwa ni kukaa kusubiri ahadi. Baada ya kuwa wamejazwa na Roho Mtakatifu ndipo wakatoka wakafanya kazi kubwa yenye matokeo makubwa. Kwa hiyo ni kuhamasishe Mkristo mwenzangu, mtumishi, whether ni mwinjilisti, au ni mchungaji, katika nafasi ile yoyote ambayo unaifanya, kitu cha kwanza na cha muhimu katika kukua ni kujazwa na Roho Mtakatifu, ni kupata ubatizo wa Roho Mtakatifu, kwa sababu hata Yohana Mbatizaji anasema mimi nawabatiza kwa maji, lakini anayekuja nyuma yangu ni mkuu kuliko mimi, yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Ubatizo wa kwanza ni kwa ajili ya toba, ondoleo la dhambi. Ubatizo wa pili wa Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya kujazwa shime, ari na nguvu ya kuifanya kazi ya Mungu. Nikukumbushe kitu cha mwisho katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8. Pale kuna visa vingi vya muhimu sana, lakini nataka tutafakari kisa cha Filipo. Filipo alikuwa amefanya kazi Samaria. Baada ya kufanya kazi Samaria, Roho wa Mungu akamwagiza akasema, toka uende jangwani, kuna mtu nataka kukutane naye kule. Akakutana na Mkushi. Na nadhani mnakifahamu hicho kisa vizuri. Kwa hiyo alikuwa anapokea maelekezo direct kutoka kwa kiongozi wa kazi ambaye ni Yesu kupitia Roho Mtakatifu. Mjumbe wa Mungu anasema hivi kwamba malaika wa Mungu alimuongoza Filipo kwa mtu aliyekuwa anaitafuta nuru na aliyekuwa tayari kuipokea Injili. Anasema katika hizi malaika wataongoza nyayo za watendakazi walio tayari kumruhusu Roho Mtakatifu kutakasa ndimi zao na kuisafisha mioyo yao. Kumbe cha kwanza hata kabla ya kufanya kazi ni kuomba Roho Mtakatifu akutakase na akujaze neno upate kitu cha kuweza kusema. Kwa hiyo tunarudia tena pale pale ya kwamba hakuna utume uliofanikiwa bila Roho Mtakatifu, kwa sababu ndiyo senta ya ile kazi ambayo Mungu ametupatia. Naendelea kusema malaika aliyekuwa ametumwa na Filipo angeweza kuifanya kazi aliyokwenda kuifanya Filipo kwa Mkushi. Yaani ile kazi ingeweza kufanywa na malaika vizuri tu bila kumtumia Filipo. Lakini kuna somo kubwa ambalo Mungu alitaka atufundishe kupitia kumtuma kazi ile akaifanye mjumbe wa kibinadamu Filipo. Anasema hivi, lakini hii si namna Mungu anavyotenda kazi. Mungu anatenda kazi kwa utaratibu. Anasema ni kusudi lake kwamba wanadamu watafanya kazi kwa wanadamu wenzao. Wengi tumekuwa na shauku ya kuona Mungu anatutumia kwa viwango vikubwa katika kuifikisha Injili ulimwenguni, lakini tunasahau procedures, tunasahau mchakato gani tunapaswa kupitia. Mungu hakuzuii wewe kufanya kazi, lakini ikiwa hatutafuata utaratibu, hatutapata matokeo yale tunayotarajia kazini. Mwinjilisti, hautapata mafanikio ambayo unayahitaji kazini bila kwanza kuwa umebatizwa na Roho Mtakatifu, bila kuongozwa na Roho Mtakatifu. Mchungaji, hauwezi ukalilisha vizuri kundi ambalo umekabidhiwa bila kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kabla ya uchungaji wako kuna kubatizwa na Roho Mtakatifu. Kabla ya uinjilisti wako kuna kubatizwa na Roho Mtakatifu. Kabla ya mafanikio katika maisha yako ya Ukristo kuna kubatizwa na Roho Mtakatifu. Hiki ndicho cha kwanza na cha umuhimu ili uweze kufanikiwa katika kazi. Ombi langu na ombi lako kuanzia leo mpaka katika siku zote ambazo Mungu ataturuhusu kuishi hapa duniani ni kuomba kila siku Roho Mtakatifu aingie katika maisha yetu ili atukutanishe na watu ambao wanahitaji walisikie neno la Mungu, ili akupatie neno la kusema. Kuna muda utakutana naye lakini hautakuwa na neno la kusema. Unahitaji neno kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo haitoshi kusoma Biblia, haitoshi kusoma vitabu vingi, haitoshi tu kuimba, lakini kikubwa na cha muhimu ambacho kinapaswa kuwa mzigo wa kila Mkristo ni kumwomba Mungu kila asubuhi kabla hujaanza majukumu yako. Muombe Mungu akuandae kwa ajili ya hiyo siku, akupatie neno la kulipeleka kwa wale ambao utakutana nao siku hiyo, ni kazini, ni shuleni, katika eneo, kila mahali uombe Mungu akupatie neno kwa ajili ya wale utakaokutana nao. Lakini pia unapaswa kuomba hekima katika mazingira special. Mungu atakuagiza uende kwa mtu fulani specifically pamoja na ujumbe wa kumwambia, lakini hayo yanaanza kwanza kwa wewe kuungamanishwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye aliye katika mabaraza ya Mungu, ndiye ambaye atakufunulia mapenzi ya Mungu na ndiye ambaye atakupatia maelekezo ya kwamba Mungu anataka ufanye nini kwa ajili ya hiyo siku husika. Mwenyezi Mungu akubariki sana na ninakutakia tafakari iliyo njema.